Tunaongelea kwamba jamii kwa ujumla, lakini policy makers ambao wanachangia kwenye kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi wanawake tukiwa kwenye hedhi. Najua ukiongea sana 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 kuna vitu vinabadilika. Tuliongea, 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 kodi zikatolewa kwenye taulo za kike at one point. Tunaongea tunaongea tunaongea, watu wanakuwa wanaelewa sasa, kunakuwa hakuna ile taboo kwamba hivi vitu vya siri hamtakiwi kuongea mambo gani hayo inatakiwa mjifiche, msiongee hayo mambo. Lakini pia kwa sasa hivi naona mwamko mkubwa kutoka kwa wakina baba, especially wakina baba ambao wana watoto wa kike. Mimi wakati nakuwa mpaka navunja ungo nilikuwa naambiwa kwamba hiki kitu babako hatakiwi kujua kabisa, hatakiwi kujua kama wewe umevunja ungo, hujavunja ungo, yani kama ni mama labda ndo atamwambia huko, lakini wewe hutakiwi kuongea na babako na wala hatakiwi kuona na wala hatakiwi kujua, na sio baba yako tu, mwanaume yoyote hatakiwi kujua kwamba unapitia hili, kwa sababu hili ni swala la siri.